Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Tunaweza tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza, kuchambua maandiko na kuona mambo ambayo umeyaweka wazi kwenye maandiko matakatifu ili apate kutujenga tuweze kufahamu yale ambayo umekwisha kufanya katika Kristo Yesu na yale ambayo unaendelea kufanya ndani yetu. Ufahamu wetu unaenda kujengwa kwa namna ya kwamba tunapokea kweli halisi kwenye neno lako bila kuwa na confusion ya aina yoyote. Tunaomba na kupokea kwamba kila mtu anayesikiliza na kutazama anaimarishwa katika kweli na mwisho wa siku anafahamu mpango mzima Mungu alionao katika kumkomboa mwanadamu tunapoendelea katika session hizi, katika jina la Yesu, amen. Ya, karibuni kwenye series yetu ya God's Plan for Salvation. Last week tulikuwa a bit random, tulikuwa na hangover ya Pasaka. Tulikuwa tuna push maswali kadhaa, tulikuwa na pre-session kabla hatujaanza hata session kujadili baadhi ya vitu. Ya, tulikuwa tuna baada ya kujifunza wokovu, salvation, then tukaanza kidogo kuangalia ni nini mwamini amepokea pale alipoamini, au katika wokovu kuna vitu gani? Kuna mambo kadhaa ambayo tulianza kuangalia. Tukasema tuanze na ya kwanza, kile ambacho tunaita when someone is called a believer, he is righteous and he justified, or justified and righteous. Amehesabiwa haki na mwenye haki. Mnakumbuka hiyo eh? Sawa eh? Kwa hiyo kuna document pia nilituma leo kwa wale ambao kwenye broadcast list. Kwa hiyo nimetuma document ya somo zima la righteous. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza na David. Not David, Abraham. Abraham alivyohesabiwa haki, na ilikuwa ni kama case study kidogo ya Abraham na wazee wengine walioko kwenye vitabu vya Agano la Kale. Kwa naamini tutakuwa na muda mzuri tena leo, lakini nataka tupite tu kwa haraka kwenye yale ambayo tuliyajifunza wiki iliyopita. Tuliona ya kwamba haki ya Mungu inapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. We are justified by faith in Christ. Na tumeona neno justified, kuhesabiwa haki, neno la Kigiriki dikaio, D I K A I O O, dika E O O, dikaio, ambayo maana yake ni to pronounce or to declare righteous. Yaani pale ambapo inatumika kumtangazia mtu kwamba hana hatia, not guilt. Ni lugha ya kimahakama, lakini in this context we are talking about God, sio mahakama ya hakimu mkazi wala sio mahakama nyingine. Like we are looking God, how does God judge matters pertaining believers? Tukasema mwamini amekuwa pronounced or declared righteous. Kwa maana hiyo he is not guilty. Kwenye Warumi 3:21 hadi 24, nitasoma Kiingereza na Kiswahili. Kiingereza anasema, but now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and prophet. Actually, hizi laws mbili hapa, ndio maana context ni muhimu, ni mambo mawili tofauti. Without the law is manifested, being witnessed by the law and prophets. Without the law, with the law, by the law. Umeona eh? Ni kama vile huko amesema without the law, alafu akasema by the law and prophets. Sasa context ni muhimu. Ukitaka kujua context, muktadha wa kitu, you read the whole thing. Usipoelewa discussion imeanzia wapi, huwezi kuelewa.
Kitabu cha Warumi inaitwa Paul's Doctrine of Righteousness or Justification. Ni kitabu ambacho Paulo ameweka defense ya kutosha juu ya haki ya Mungu. Na nilishangaa siku nimeanza kuchambua hichi kitabu. Kwa miaka mingi unaweza ukasoma kitabu hiki na usione haki ya Mungu. Kama ambapo tunasoma vitu vingi kwenye Biblia na hatuoni intention ya authors. Kwa sababu tuna tabia ya kustick na kile ambacho tunataka kusikia hata kwenye kusoma. So you can read the Bible biased. Even biased or biased. Kiingereza kipi biasly? Biased. Imekuja na meli. Kwa unaweza ukasoma Biblia kwa nini? Kwa bias. Sawa eh? Kwa bias maana yake unasoma kwa kujisoma. Yaani unasoma unachokitaka. Kitabu cha Warumi unaweza ukasoma ukakuta mstari unaosema wote, actually ni 3:24. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukanyanyua kichwa ukaanza kuhubiria kutokea pale. Binadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Oh, unaanza kukomaa pale. Lakini part B inasemaje? Wamehesabiwa haki bure, being justified freely by the grace, by his grace through redemption, that's Christ Jesus. Wamehesabiwa haki bure kwa njia ya neema, kwa ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Unaweza ukabypass hiyo part B. Sasa shida ni kwamba unaweza ukasoma, ndio maana lazima tujifunze kanuni za kusoma Biblia. Actually kama tungekuwa tunasoma Biblia kama vitabu vingine, hata hizi kanuni tusingekuwa tunajifunza. Lakini ikifika kwenye Biblia huwa mara nyingi watu ni kama vile wanakuwa na slant. Wana tilt their mind in a certain direction. Kwa hiyo unasoma wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na unawaza dunia nzima. Wote, wote nani? Ukirudi mwanzo, discussion ya Paulo hapa alikuwa anaongea na makundi mawili. Alikuwa anaongea na mataifa na Wayahudi. Ndio maana kwenye Warumi 1:16 alisemaje? Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Akasemaje? Kwa Myahudi pia, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa lugha rahisi alikuwa anawakusanya pamoja. Now you are talking to two different kind of people. Wayahudi wana sheria, Wayunani hawana sheria. Sasa unapofundisha haki kwa imani, ni lazima uwalete pamoja ili subject matter ieleweke. Uko kwenye sehemu ambayo umechanganya audience ya watu tofauti. Wayahudi wana sheria, mataifa wana sheria. Ndio maana kwenye sura za mwanzo amesemaje? Waliopotea pasipo sheria wamepotea pia. Waliopotea katika sheria wamepotea pia. Ili uweze sasa kufundisha haki ya Mungu, inabidi uwatoe walio katika sheria ili wapokee haki ya Mungu, uwatoe pia wasio na nini? Na sheria. Sababu sheria tunasoma kwenye Agano la Kale zilikuwa specified kwa ajili ya Jews, kwa ajili ya Wayahudi, Israeli, si ndio eh? Kwa hao ndio walikuwa practitioners wakati huo. Bwana asifiwe. So, umeelewa maana yake? Kwa hiyo inabidi walete pamoja. Na hiyo ni essence ya kusoma kitabu kizima. Essence ya kusoma kitabu kizima. Kwa hiyo anaposema wote wametenda dhambi, sasa unaweza ukaelewa wote ni wakina nani? Walio na sheria na wasio na sheria. Kwa hiyo whether a man has the law, he can still become a sinner. Whether the man has no law, he can still become a sinner. So some have sinned with the law, some have sinned without the law. So when it's come to righteousness of God, it is for all people. Si ndio eh? Because whether you are under the law or not with the law, you can fall short of what? The glory of God. So now, haki kwa imani inaunganisha watu wote. Unaona eh? Haki kwa imani inaunganisha watu wote. Uwe mataifa, au usiwe mataifa. Kwa hiyo inawaleta Wayahudi pamoja na wasio Wayahudi pamoja. Ndio maana katika Kristo kwenye Wagalatia anasemaje? Katika Kristo hakuna mtu mume, hamna Myahudi wala Myunani, hakuna mtu mume wala mtu mke, hakuna mtumwa wala mtu huru. Kwa lugha rahisi, the unification is faith in Christ. Kwa hakuna mtu ambaye anasema I have more advantage than having faith in Christ. Sawa eh? Kwa hiyo tunaposema wote, all have sinned, tusiende all over the world. Naona eh? Sababu huwa tuna hiyo omnibus definition of all. Yaani sema hivi, sema I can do all things. Unachukua kila kitu. Sawa eh? Wa Filipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. Unasema ehe, unaanza kukiri. Unaweza nini? Umeona? Ukifikiria practical unasema mbona Mungu amesema naweza mambo yote, mbona hii siwezi? Lakini all will always be with the context. Kwa hiyo nikisema jamani wote tumefika, unasoma maneno yangu akanukuliwa. Niko hapa nimesema wote tumefika. What is wote hapa? Members of this class. Si ndio? Okay, when you read the Bible, ukiona wote you know? Unaona? Okay, kuna list of things ziko pale, alafu nasema mimi naweza mambo yote. In that context ni yote haya. Wote hawa specified. Sawa eh? Amtaki sasa. Kwa lazima always usiweke omnibus definition ya kile unachokisoma kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wapi? Read the context. Si ndio eh? Yote yaaminie kwake, yote yawezekana kwake aaminie. Hebu weka yote pale. Yote yapi kwake aaminie yanawezekana? Sasa unajua ukiwa na imani unaweza ukafanya chochote. Okay. Ngoja alete mgonjwa hapa. Biblia waamini tuko hapa eh. Yote yawezekana kwake aaminie, si ndio? Eh. Kuna mtu hapa anatakiwa apasuliwe kichwa. Sema Biblia inasema naweza mambo yote katika nguvu Baba, katika jina la Yesu. Naomba kisu. Umeelewa maana yake? So context. Basically, kwa sababu I always say a lot about Bible interpretation, kwa sababu ndio shida ya matatizo mengi kwenye uelewa maandiko. Ukisoma kwenye hiyo wa Filipi 4 kuanzia juu, Paulo alikuwa anazungumza hali yake ya kutokuwa na vitu na kuwa navyo, kuwa na vingi na kupungukiwa, si ndio eh? Akasema nayaweza mambo yote. What is the context? Akasema katika mambo yote nimejifunza nini? Kuridhika. Kwa nini ambacho Mungu anamwezesha Paulo kwenye Wafilipi 4:13? Eh? Contentment. Kwa hiyo yote pale ni nini? Contentment. Do you know contentment, it takes the power of God for people to be content. Hivi unajua inahitaji nguvu za Mungu kuridhika? Do you think mtu akiwa na kila kitu ataridhika? Umeona? Kwa hiyo I can find a poor person ambaye yuko content. Is that possible? Yeah. I can find a rich person ambaye yuko content. Si ndio? I can also find a poor person who is not content. I can find a very rich person. I can find a very rich person who is not content. Kwa contentment is not material. Si ndio eh? Si ndio? Kwa ni nguvu za Mungu peke yake ndio inafanya mtu awe nini? Content. It is not a capacity you build by having things. Go and ask anybody ambaye hana Kristo. Sasa mimi baada ya kununua gari la kwanza, la pili na la tatu nikaridhika kabisa. Yani no, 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 no. Contentment does not come from east or west. It is in Christ. So actually contentment is sehemu ya spiritual growth. Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa eh? Sasa contentment sio haina maana mtu afanye kazi na kujibidisha.
Ina maana anao utulivu usio wa kawaida kwenye mazingira yote, whether things are working perfect or not working perfect. Stability, stability. Kuna mtu akiwa na hela wote tunajua hapa, yaani naweza ukaona kuanzia kwenye uso yani. Ndugu yangu, I always remember my brother akiwa na hela unajua kabisa asubuhi kabla jioni hajafika, mdogo wangu mbona umekaa tu hapo ovyo? Unajua hapa hela zipo, yaani hachelewi kukuosha yani. Lakini asipokuwa, yani wewe makini, wewe makini. Yaani wewe ndio mnaongeza shida hapa kwenye familia hii. Yaani he will literally display that. Like kuna watu ambao they are stable, very stable. Things go up and down but they are still the same people. Si ndio? Eh? Mtu mwingine unaweza ukajua kama kazini kuna shida au hakuna. Akija nyumbani, akija wanasema kama watoto wanaanza kupata tabu, anaweza kala mabuti. Nyie mnakaa kaa tu hapo. Anasema, ah, sio shida ya watu, wanasema nyie mnakaa kaa tu hapo. Au na nyie sogeni hapa. Hiyo na nyie maana yake wao ndo namba 2. Ameshakwazwa na watu wengine huko, na nyie mnaletea shida. Siku moja baba yangu alikuwa ana hasira, sikujua ana hasira na nini. Sasa siku hiyo tulienda kuimba usiku. Kuimba zangu Rubega, nikaenda kuimba huko. Tumeimba, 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 tumeimba. Kilichotokea sasa, usiku umefika, kuvuka mto ikawa shida. Sasa ile natokea saa 3 asubuhi nyumbani hivi, kama mwenye nyumba yani, natokea saa 3 asubuhi. Mzee akanidaka. Hiyo ilikuwa issue. I'll never forget. Mzee kwanza hakuwa, bahati nzuri hakuwa na fimbo, maana ningenawa nyingi. Sasa ilibidi mzee anikamate. Sasa kidogo nimekuwa kuwa kijana, kwa hiyo maguvu yapo. Sasa unamzuia hivi. Kasikia mamako ananitesa, naona ananitesa. Kwa hiyo maana yake nikajua hii hasira sio kwangu peke yangu, ni double. Akafungua mdogo anataka kuning'ata, nikaweka mkono hapo. Kumbe ukiweka mkono hivi wakati unang'atwa haking'atiki. Wewe huwezi kung'ata mtu hapa. Kwa hiyo nikaweka mkono hapa. Ai, nini nashika mdomo. Nisikia ngumi zimepita huko. Nikatokea chini ya miguu yake, nikala mita. Nikaja jioni amepoa. Baba ni baba tu, eh? Fresh tu. Umekula? Umeniuliza sasa umekula tena. So, tulikuwa mpaka tumefika huko. I was talking about contentment, si ndio eh? Angalia Pastor Chris Oinainga aliwahi kusema kitu kimoja, akasema when a verse of the Bible, when a text of the Bible is misinterpreted, a great, a great truth is lost. Fikiria Paulo alikuwa anazungumzia contentment, si tunazungumzia kufaulu hesabu kwenye same verse. Is contentment a good thing? Yes. Have we missed it many times? Yes. Kwani tuna miss? Kwa sababu Paulo alikuwa anafundisha habari za kuridhika katika Kristo in all weather, empowered by the power of God. Now unaona tumebypass hiyo, tunasema unaingia kwenye pepa na uweza mambo yote katika anitie nguvu. Basically anasemaga hiyo sio prayer point kabisa. Hiyo sio inspirational prayer. Kwa sababu ukichukua context unamaanisha nikipata A fresh, nikipata F fresh, nikipata 100 fresh, nikipata 0 fresh. Na yaweza mambo yote. Maana yake I'm not going to be moved. Is that a prayer we always saying when tunasema naweza mambo yote katika physics kija na bomoa, psychology kija na bomoa, napiga fresh. Oh, that's not the confession there. Kwa hiyo kwa sababu imekuwa misinterpreted out of context, we always miss. We always miss. Kwa Paulo anasema for all have sinned. Kwa actually he's bringing them together. Now anasema but now the righteousness of God without the law is manifested. The law in this context ni yale mambo ambayo Wayahudi walikuwa wanajitahidi kufanya ili kumpendeza Mungu. That's the law number one. Here being witnessed by the law and prophet, actually anazungumzia law as vitabu vya Musa na other parts of the Bible, laws and prophets. Umeona eh? Lakini law ya kwanza is works. Law ya pili ni books. Kwa maana Kiswahili nasemaje? Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Inashuhudiwa na, angalia Kiswahili ilivyoweka, Torati na manabii. Unaona Kiswahili ilivyoiweka eh? Ina maana aliyetafsiri Kiswahili ametenga ya kwamba hii ni sheria, works, na hii ni Torati, vitabu.
Unaona eh? Like if you read in English you see law, law. Kwa akaamua kuiweka hii sheria alafu akaita hii nini? Torati. Si ndio? Neno torati na sheria huwa zinatumika interchangeably. Lakini ndo maana lazima udefine kitu with context. Muktadha ndo unaweza kwa kueleza kitu. Unajua neno moja linaweza likatumika sehemu mbili tofauti na likawa na maana mbili tofauti, the same word. Sio kama umeelewa eh? Sometime kwenye Kiingereza hata inavyotamkwa inabadilika. Kwa mfano LIVE inatamkwaje? Live or life, based on the context, si ndio eh? Don't kill me, I want to live. Kanisa, don't kill me, I want to live. Si ndio? Unaweza kusema hivyo? No, the president's live on the television. Niandikie live na live separately. Utaandika the same spelling, si ndio eh? Utaandika the same way, the same letters, LIVE. Umeona matumizi? Neno hata Kiswahili neno barabara na barabara inategemea tunatumika kwa ukiona unapovuta kama barabara ni tofauti na barabara. Umeelewa eh? Neno lile lile. Kwa context ni muhimu. Kwa huwezi kuchukua Biblia kama dictionary. Kwamba basi popote ambapo kuna neno imani, basi maana zote za imani ni hii. Context. Ni sawa na neno gani lingine? Kwa mfano neno minute. Kuna sehemu hiyo MINUTE, kuna sehemu itatamkwa minute, sehemu itatamkwa minute. Si ndio eh? Si ndio? Nikiwa nazungumzia dakika nitaita minute. Nikiwa natamka kidogo naita minute. Si ndio eh? Yako mengi, wind, wind. Si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio? Bo na bao ni herufi zile zile. Umeelewa eh? Kwa usiwe na definition moja. Context ni muhimu sana. Context ni muhimu sana. Sawa eh? Ndio maana kuna neno, kwa mfano Yesu anasemaje? Yesu anasemaje kwenye Yohana 3:16? For God so loved the world. Si ndio? Alafu the same John ambaye ameandika mazungumzo ya Yesu na Nikodemo alisemaje kwenye waraka wake wa kwanza? Do not love the world. For God so loved the world. Do not love the world. Hii ni nini? Kwa the world hapa, hata kama Kigiriki chake ni cosmos na hapa ni cosmos, two worlds. Ina make sense eh? Sasa ukisema ndio maana atheist sasa wanaosomaga Biblia wanakosoaga namna hiyo. Angalia Biblia ilivyochanganya, angalia. Haelewi hata maana ya context. Angalia, for God so loved the world. The same John wrote, do not love the world. So the world here will be people in their environments. Si ndio eh? Watu. God so loved us, people, the world. Do not love the world. What is that? The attitude of man without God. Kwa context ndio inakuambia world ya hapa na world ya hapa ni nini? Ni vitu viwili tofauti. Umeelewa eh? That's very important. Nasema hapa mapema hata kabla hujaanza principle of Bible interpretation, kwa sababu we will be applying many times. Hata neno wokovu halina maana moja kila mahali. Sawa eh? Kwa lazima uangalie context. Wokovu hapa ni maanisha nini? Sasa hata kutolewa mtoni wakati umezama na mtu akakuokoa, amekufanyia nini pale? Wokovu. Lakini amekuokoa kwenye dhambi zako hapo? Hapana. The danger there is no sin. The danger is what? Kuzama. Umeshaanza kunywa vikombe vitatu vya maji, ungeachwa tu kidogo ingekuwa issue. Wasiojua kuogelea kama mimi, Mungu awabariki, mnaweza mkajifunza. Kwa hiyo sasa huwezi kuona kila sehemu of salvation ukaweka maana ya soteria kila mahali. Kwa hiyo ndo maana kwenye principles zote za Bible interpretation, and let me say something here. Context is the king. Neno hili limetumikaje kwenye mazingira haya? Sawa eh? Jamani, kusikuitika ni ukiroho. Sawa eh? Sawa ndugu zangu. So context is a king. It's very important. Kwa Paul anasema wote. Kwa haki inapatikana kwa nini?
Kwa imani katika ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Justification is freely by faith in Jesus Christ redemptive work. Kwa hiyo tulicheki hiyo pia, tukaenda kwenye mfano wa Abraham, tulikaa sana kwa Abraham pale. We stayed for so long with Abraham kwa sababu Abraham amekuwa perfect example of a man who was justified by faith, not by works. Alihesabiwa haki kwa imani, na hiyo tuliona kwenye Warumi 4:1-5. Anasema kama Abrahamu alihesabiwa haki kwa matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. It means God does not justify. God does not justify men by works. He justified by what? Faith. Faith means I put trust on him, what he said and what he does. Mnakumbuka maana ya faith, eh? Tunazungumzia about his willingness and faithfulness to perform and his capacity to perform. Mnakumbuka, eh? So we trust him because he has demonstrated his ability to do. Sawa, eh? Sawa. Yeah. Kwa hiyo tukaangalia pia kwenye Warumi 4:24 hadi 25. So, but for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead, who was delivered for our offenses and was raised for our justification. Angalia, for our justification. Kwa hiyo kuhesabiwa haki, justification, is a product of resurrection. Maadamu Yesu amefufuka, maana yake tumetangaziwa haki. Kwa hiyo tunasema ufufuo wa Yesu Kristo ni tangazo la wazi la kwamba Mungu ameshughulika na dhambi zetu. That's very important. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu, offered for our sin and was raised for our justification. Tukaangalia pia Wakorintho wa pili 5:21. Paulo anaposema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kwa nini? Haki ya Mungu katika yeye. Actually, sio tu kwamba Mungu anatuona wenye haki, lakini anatuona haki yake. Sasa haki kuwa kufanyika haki ya Mungu, we will use a different word zaidi ya kuwa justified. Kufanyika haki maana yake you are the right thing God has ever produced.